Baada ya mahakama kuamua kuwa Lissu ana kesi ya kujibu, Mheshimiwa Lissu alitaja orodha ya mashahidi wakubwa akiwemo Rais Samia Suluhu Hassan, Philip Mpango, Kassim Majaliwa, IGP na wengine. Sasa wakili wa serikali Katuga amesimama kupinga vikali kuitwa kwa viongozi hao. Wakili wa serikali kasimama akasema, kwa mujibu wa kifungu cha 313 na 381 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, vyote vinasema mashahidi wa mshtakiwa au mtuhumiwa wanapaswa kutajwa kipindi cha komito, yani kule Kisutu. Watu wakacheka mahakamani. Watanzania wanakumbuka Mheshimiwa Lissu aliwataja mashahidi wale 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 ambao amewataja leo kule Kisutu na wote tulisikia. Leo Katuga anasimama hapa anasema mshtakiwa au mtuhumiwa hakumtaja Samia, Majaliwa na wengine kule Kisutu. Katuga akasema pia, tunaitaka mahakama iangalie mashahidi wanaoitwa wahusika wa hii kesi. Jaji akasema sasa usiende huko, tuambie kwanza mashahidi ambao hutaki waje ni akina nani? Katuga akasema ni mashahidi wote kabisa. Relevance ya mashahidi lazima aiseme ni ipi. Lakini kipekee tunapinga mashahidi wanaotoka serikalini na nitaeleza kwa nini. Watu wakacheka sana mahakamani na kushangaa nini kinachotokea. Serikali inajaribu kuzuia kuitwa kwa viongozi wakuu kwa misingi ya kiutaratibu. Hawakutajwa Kisutu, yani kwamba Lissu hakuwataja mara ya kwanza Kisutu na relevance. Katuga akaendelea, pale mahakama itakapotoa wito kwa mujibu wa kifungu cha 146 cha kutoa wito, basi kinaelekeza mahakama kutoa hati ya ukamataji. Kutokana na mazingira haya, mahakama haiwezi kutoa hati ya wito bila kujiridhisha kama shahidi huyo ni muhimu, comparable na competent. Mahakama inapaswa kujiridhisha hivyo vitu vyote. Haiwezi kumuita mtu ambaye yuko aware na fact in issue. Lazima awe anajua kinachoendelea. Mahakama haiwezi kutoa wito ambao haiwezi kuenforce. Sasa rais hajaja mahakamani, itatoa arrest warrant. Haya ni maneno ya Katuga. Akaendelea, naomba niende kwa mashahidi watatu wa mwanzo, Samia Suluhu, Philip Mpango na Kassim Majaliwa. Kama tumemwelewa mshtakiwa kuwa hawa ni viongozi wa serikali anaotuhumiwa kuwatishia. Ibara ya 43 ya katiba, rais atakuwa mkuu wa nchi na amri jeshi mkuu. Ibara ya 47 ya katiba inasema makamu wa rais atafanya kazi zote za rais kama hayupo nchini na atakazoagizwa na rais. Watu kabidi kucheka tena, yani jamhuri wanamshtaki Mheshimiwa Lissu kwa uhaini alafu wanakwepa mpira, yani wanaweka mpira kwa pani, hawataki kuja kutoa ushahidi. Serikali inatumia hoja za kikatiba na utekelezaji, yani enforceability, kuzuia kuitwa kwa rais pamoja na viongozi wakuu. Katuga akaendelea, mashtaka yetu ni kuwa mshtakiwa ametengeneza nia ya kuitishia serikali regardless kama serikali imetishika au haijatishika. Na mashahidi wetu 17 waliotoa ushahidi kwa niaba ya serikali, kwa maneno mengine, rais ameshatoa ushahidi. Watu wakaibua kicheko mahakamani. Kama mshtakiwa analenga kuwa mashahidi wake waje waeleze kama walitishika au hawakutishika, ushahidi huo si wa muhimu hapa sana. Hapa ni kwa mujibu wa kifungu cha 32 cha pili d cha kanuni ya adhabu. Ushahidi wa mashahidi anaotaka kuwaita Lissu sio matilio, pia sio lazima kuwaita mashahidi hawa kwa sababu ni discretion ya mahakama. Kwa namna Lissu alivyosema waitwe, ni kama anataka kuja kuwauliza maswali ya dodoso dhidi ya ushahidi uliotolewa na mashahidi wa serikali ambao wameshatoa ushahidi kwa niaba yao, kinyume cha malengo ya kifungu cha 155 na 156 ya sheria ya ushahidi. Na kwa mujibu wa kifungu cha 209, mshtakiwa anaweza kuomba mahakama iite shahidi kama ushahidi wake ni wa muhimu kuisaidia mahakama. Sisi tunaona kuwa Lissu amekiuka vifungu vya sheria na hawa mashahidi sio matilio. Hivyo mashahidi waliotajwa kuanzia namba 1 hadi namba 7 tunaomba wasiitwe. Na hao wengine wa Chadema hatuna shida nao, ila utaratibu ufuatwe. Ni hayo tu, naomba kualika wenzangu. Serikali inadai kwamba mashahidi 17 walishatoa ushahidi kwa niaba ya serikali. Haitaji kujua kama kiongozi walitishika au la. Kuitwa kwao ni kinyume cha sheria na si matilio. Hapa serikali imekuja na mkakati wa juu sana. Wanajaribu kwa kila njia kuzuia viongozi wakuu kuja mahakamani. Hoja zao zinategemea kuwa hawakutajwa pale Kisutu. Pia sio relevant. Rais hawezi kulazimishwa. Mashahidi 17 walishatoa ushahidi kwa niaba ya serikali. Lissu aliwataja baadhi ya mashahidi Kisutu, na kauli ya rais ameshatoa ushahidi ni ya kushangaza na imechekesha mahakama. Inaonekana serikali inaogopa kuulizwa maswali magumu. Ikiwa mahakama itakubali pingamizi hili, Lissu atapoteza nafasi ya kuwaita viongozi wakuu ikiwa itakataa.
Itakuwa hatua kubwa sana. Kesi inaendelea kuwa na mvutano mkubwa. Lissu anajaribu kuhamishia shinikizo kwa serikali na serikali inajaribu kujipinda au kujilinda kupinga hilo shinikizo, ili au mashahidi waliotajwa kuanzia wa kwanza mpaka wa saba ambao ni viongozi wakubwa sana wa nchi hii hawataki kuja hapa mahakamani. Wao wenyewe serikali imekangania kwamba hao wasiitwe kwa sababu ni kukiuka sheria. Serikali imejibu kwa nguvu dhidi ya orodha ya mashahidi wa Lissu. Sasa boli wani mpira upo tena kwa majaji kuamua nani ataitwa na nani hatoitwa. Mahakama imepamba moto dakika za majeruhi, yaani sasa hivi ni piga ni kupige. Sasa sijajua serikali au mahakama itaamua nini, kwamba au mashahidi waitwe au wasiitwe. Wakiitwa unahisi nini kitatokea? Sababu sidhani kama serikali inaweza kukubali ombi hilo la kuita mashahidi hao ambao ni watu wazito sana mahakamani, kwa sababu mahakama ni kama serikali yote itahamia mahakamani sasa. Je, nini maoni yako kuhusiana na haya yanayoendelea?